Sasa umesikia bwana Wambili, kama ambavyo nilikuita nikakwambia sisi vijana inabidi tutoboe, lazima tufanikiwe katika maisha.
Yep. Mm. Yeah. Wanasema unatakiwa ufanikiwe kabla ya kufikisha miaka 40. Yeah.
Na lazima kwenye kufanikiwa lazima kuwa na mkakati. Mimi niliona katika sekta ambayo vijana wengi wamekimbia, sekta ya kilimo, tunaweza tukafanya mikakati mikubwa sana kuhakikisha sisi tunafanikiwa, tunatoboa.
Mm. Mm. Tunatoboa. Mm. Mm.
Na baada ya kufuatilia kufanya research nikagundua kwamba kilimo cha maji ya kunywa kinalipa sana.
Mm. Ni kilimo ambacho kinalipa kwa sababu ukifuatilia hata ukiangalia takwimu ni kwamba jambo ambalo au kitu kinachotumiwa kwa wingi kwa siku, watu lazima wanywe maji. Kila baada ya tukio fulani mtu anakunywa maji. Kila baada ya tukio fulani unakunywa maji. Kwa hiyo ni kilimo ambacho tukijiengage nacho, tukijihusisha na kilimo cha maji ya kunywa lazima tutatoboa tu.
Watu labda kuna vitu ambavyo wanafeli katika kilimo.
Mm.
Kwanza kupata ardhi ambayo inaendana sambamba na kilimo cha maji ya kunywa.
Yeah.
Nilikwambia ardhi yenye udongo tifutifu na mbolea kidogo, hata kama tayari ushafanyia kilimo cha choroko, mbaazi na uwele, tunaweza kukilimia tena maji ya kunywa kwa sababu ile mimea ina carbohydrate peroxide ambayo inaweza kukusaidia kuleta rutuba.
Mm. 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 Mbaazi, uwele, kunde ndani yake, rutuba.
Sasa just imagine tunakupigia mahesabu madogo.
Mahesabu madogo tu
Gunia moja la mbegu ya maji ya kunywa linauza 17,891.
mm. Yeah.
Inategemea na hali ya upepo kwa kipindi hicho.
Na, kwa sababu sometime waga inashuka inaendaga mpaka 17,321, yaani inacheza humo, haijawahi kutoka ndani ya 17,000 gunia moja la mbegu.
Humo. Hilo ni gunia moja la mbegu. Umeelewa vizuri.
Yeah.
Katika hilo gunia moja la mbegu unaweza kulipanda kwenye eka 14 mpaka 17. Inategemea na namna ambavyo utaweka yale mashimo kwa hatua zako unazopiga, kwa sababu vitalu vidogo vidogo utavipangilia.
Yeah, wanasema vitalu, yaani jinsi gani vitalu vyako utavipangilia katika hizo hekari.
Sijui umeelewa vizuri. Na katika ekari 14 unaweza kutoa gunia 179 za maji ya kunywa.
Yes, kwa waga inakuwa zinakuwaga na point kwa sababu unaweza ukapata gunia 179 za maji ya kunywa, lakini ukawa na nusu gunia, yani debe tatu zile zinakuwaga debe tatu.
Debe tatu.
Kwa hiyo kama utafanikiwa kupata gunia 179 na ulipanda gunia moja la mbegu za maji, ni kilimo ambacho kinafaa sana. Na labda nikukumbushe tu, kuna muda nilikuwa nakwambia mbegu nzuri za maji ya kunywa unaweza ukazipata sehemu tofauti tofauti.
Kinafaa sana.
Na mbegu ambayo inaongoza kwa kuwanufaisha sana wakulima wa kilimo cha maji ni mbegu zinazopatikana mkoa wa Singida. Singida ukienda kuna bwawa lao pale linaitwa Singidani. Lile bwawa pale unaweza ukapata mbegu nzuri sana za maji ya kunywa. Lakini pia ukienda Morogoro, hizi za Singida ndo zinazoongoza. Mbegu ambazo zinafuatia kwa kutoa mazao mazuri ya maji ya kunywa ni mbegu zinazotoka Morogoro, bwawa la Mindu.
Ndio. Hapo ndo hapo nyumba hapo.
Mindu tu hapa tu, hapa tu.
Okay, kwa tunaweza tukafuata zile mbegu.
Kwa hiyo tunaweza tukazifuata. Ukiwa serious unaweza hata ukatembea kwa mguu kutoka Dar mpaka Morogoro.
Kaenda. Hali ya hewa ikiwa
Ukitembea ukiwa serious vizuri unaweza ukatumia masaa 24 tu.
Sasa ngoja tuendelee sasa, tumalizie na mahesabu yetu kwenye gunia.
Mm. Yes.
Sasa kila gunia moja umenunua mbegu ya maji ya kunywa kwa shilingi 17,891.
Mm. Mm. 17,000. Mm.
Kila gunia moja unaweza kuliuza kwa shilingi 23,000.
Mm. Inakuwaga 23 na mia kama 800 hivi na
23,800. Tufanye hiko ndio kiwango cha chini kabisa.
kiwango cha chini
Magunia 179 kwa 23,800 hatujatoboa.
79 na 800 umeshatoboa, kwa sababu hapa ukiangalia kwa haraka haraka magunia 179 ya maji utakayoyapata ukazidisha mara 23,800 unapata 4,260,200
Mara 23,800 inakuwa ni 4. Na nikukumbushe kwamba maji hayahitaji muda mrefu sana kukua.
kukua.
Ni ukiamwagilia tu vizuri, ukiweka mbolea, ukiyapalilia vizuri maji ya kunywa, unaweza kutoa maji ya kunywa yaliyokomaa vizuri sana, ukaingia katika kiwango kikubwa sana, kwa sababu hata haya maji mengine ambayo tunatumia unakuta hayajakomaa vizuri, ndio maana yanakuwa maji madogo madogo.
Yes, mbolea ukipa vizuri sana. Mm. Hajakomaa, maji madogo madogo. Kwa mfano maji ya betri. Maji ya betri ni maji ambayo nimeshindwa kukaa.